E bwana, siasa ya Tanzania imezidi kushika kasi kweli kweli baada ya chama cha Demokrasia na Maendeleo kuachiliwa. Nchi imezidi kuchangamka kweli kweli. Hapo jana kuna video imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi kweli kweli, ikimuonyesha katibu wa vijana wa CCM Kihongosi akizungumzia swala la Chadema kuandaa fujo kwa mgongo wa maandamano. Baada ya kauli hiyo, Godbless Lema ameibuka na kuandika ujumbe mzito kweli kweli. Ujumbe wa kwanza ameandika kwamba sisi sio wauaji kama nyie, funga mdomo wako, uongo uongo tu umewajaa mioyoni na vinywani. Hakuishia hapo, akaendelea na kusema kwamba katika mabadiliko yanayotarajiwa ndani ya CCM, nina taarifa kwamba nafasi ya huyu bwana si salama. Ndio maana siku hizi amegeuza Chadema kuwa ajenda yake ya kila siku. Anatafuta relevance kwa kuwataja viongozi wa upinzani na Chadema, akiamini kelele zinaweza kuziba upungufu wa upumbavu alionao. Yuko kwenye kampeni ya kupigania nafasi yake. E bwana, hii ameizungumza bwana Godbless Lema kutokana na kauli hizi alizoziongea kiongozi wa UVCCM, ambapo nitakuwekea video hapa mbele ya kiongozi huyu maneno aliyoyaongea kuhusiana na Chadema kuandaa fujo kuelekea kwenye maandamano ambayo wamepanga kwa maandamano, lakini ni mpango wa kuandaa fujo wa Chadema. Lakini kwenye hii video kuna komenti kadha wa kadha zimeshuka hapa ambazo zimetoa kauli nzito kwa viongozi wa CCM. Huyu mmoja ameandika kwamba sisi hapa Rombo tunatoka. Polisi wamemgonga ndugu yetu Ima kwa gari leo hadi kumwaga ubongo, kisha mwili wakauchukua na kukimbia nao, wakadai alikuwa amebeba mirungi, basi wangetuonyesha pale pale kwa ushahidi waliomkamata nacho. Kama haikuwa miche ya miembe mwili mwaka tu, kaandika kwamba huu mwaka tuko tayari tarehe 7 mwezi wa 7. Komenti ziko nyingi za wadau wakitoa maoni yao juu ya hiki alichokiandika Godbless Lema, lakini pia na kauli ya kiongozi wa UVCCM kwa maana kiongozi. Twende tukasikilize hii video ya kiongozi kile alichokizungumza kuhusiana na Chadema kuandaa maandamano ambayo kuandaa fujo kwa mgongo wa maandamano.
Mapinduzi kimepata taarifa za kuaminika kwamba wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya vikao vya siri kuhamasisha vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu. Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu na kuharibu taswira njema ya taifa letu. Sasa taarifa hizi ni taarifa za kuaminika na mmewasikia katika majukwaa ya kisiasa wakizungumza wakisema kwamba watakwenda kuhamasisha maandamano. Sasa ukiangalia pia wanaharakati wamebeba ajenda za maandamano. Sasa nini wanataka kukifanya? Maana yake ni kuleta shida, kuleta taharuki na kuvuruga umoja na mshikamano wa taifa letu. Sasa jambo hilo inaelekea wenzetu hawataki utulivu katika nchi, ndio maana wanapinga, wana ajenda ya kufanya vurugu na kuvuruga amani. Lakini Chama cha Mapinduzi kinapenda kuchukua nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa Watanzania na wapenda maendeleo wote kutojihusisha na vitendo ambavyo vina mianya au zina viashiria vya uvunjifu wa amani wa taifa letu. Kama chama tunawaomba Watanzania walinde amani yetu, wafanye shughuli zao, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo, hakuna kilimo, hakuna biashara, hakuna uhuru wa kuabudu na mambo mengi yataharibika. Hivyo ni jukumu